Nimepitia changamoto ya kupata ajali katika mguu nikiwa mwenyewe na marehemu mume wangu Sajuki. Nikapata changamoto ya kumuuguza Sajuki na kupa zile changamoto ambazo zilikuwa kwenye vyombo vya habari. Baadaye Mungu akajalia akachukua kile kilicho chake. Nikaja tena 2016 niliugua, lakini nashukuru Mungu, rais wa sasa hivi aliweza kunisaidia pamoja na yule mbunge alikuwa amenioa, na yeye pia alitoa msaada wake, siwezi kusema vibaya. Kwa hiyo nikaenda hospitali, nikafanya kilichonipeleka, nikarudi. No, nilienda Omani kwa ndugu zangu kwa sababu nilikuwa nina operation kwenye mguu. Kwa hiyo kutokana na ile hali wao wakaniambia, tunataka kodi hoteli tukae hapa hapa, uwe unaattend hospitali. Nikasema natakiwa nikae muda gani? Kaniambia kama wiki 4 hivi. Nikasema kwa mfano nikienda sehemu labda masaa 2 inakuwaje? Wakasema sawa. Wapi unataka kwenda? Nikamwambia mimi kwetu ni Maskati, Omani. Kwa hiyo nataka niende huko nikapumzikie huko kwa sababu nani za hospitali siwezi kuzimudu. Nikodi hoteli nije tena nigharamie hospitali. Wakaniambia sawa, kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe fanya hivyo. Fanya hata wiki moja hivi attend hospitali. Basi kweli nikakodi hoteli India hiyo, nikaattend hospitali kwa muda wa wiki moja. Wakati huo naomba sasa ndugu zangu wanitumie visa ya kwenda kule, na nashukuru Mungu alituma haraka. Nikatoa kopi, nikawaambia hospitali sasa naenda, wakanifungashia madawa na mavitu mingi mingi, huyo nikaondoka zangu. Nilivyoenda kule Omani kuna msimu, wakati mimi naenda kuna mgonjwa mwingine ameletwa India, yani tumepishana. Siku naenda mimi Maskati na kuna mgonjwa mwingine kwa ndege nyingine anarudi huko, alikuwa ni shemeji yangu. Kwa hiyo yani mimi na sehemu nyingi yoyote ninayotaka kufikia kwa kweli nafikia. Nina mama, nina mashangazi, nina wamama wadogo, nina wadogo zangu, dada zangu, wajomba, makaka. Yaani kokote ninapojisikia kufikia nafikia. Lakini nilichagua nyumba moja ambayo mimi nilipenda kufikia hapo, kutokana na jinsi nilivyo mimi na huyo mtu, naona kuna vitu tunaendana. Kwa hiyo nikachagua kufikia kwa dadangu. Baada ya kufika pale, na wao walikuwa kwenye situation ya kwenda India, kwenda kufuatilia mgonjwa, kwa sababu huyo aloenda hospitali ni shemeji yangu, alikuwa mume wa dada yangu. Basi ikabidi ananiambia sasa mimi baada ya siku 2 tu naondoka, itakuwaje? Ananiambia hata usijali, mimi nitakuwa sawa, nitatembelea tu marafiki. Alikuwa ameacha watoto wake wawili wa kiume na madhali watoto wapo, basi kama kuna kitu unahitaji nitawaambia. Kwa hiyo wakasafiri. Sasa waliposafiri, nikawa naboleka kwa sababu hata wale watoto pia wakubwa wanafanya kazi. Kwa hiyo wanaenda zao makazini, walikuwa watatu na wa kike. Wanaenda zao makazini, najikuta niko peke yangu. Kwa hiyo nikabidi natoka sasa, naweza kumpigia ndugu yangu, rafiki yangu, bana mimi niko naboleka huko. Umeelewa, unamtumia location anakuja mpaka pale anakuchukua, mnaenda mnatembea, mnazunguka, ninapoweza kutembea nashuka, yani kwa maana labda nashuka hapa, labda kuna duka naingia. Hapo ndo zilipoanza changamoto zangu. Ya kama kwa sababu mimi sikufichi, nina kitu, yani maumivu jinsi ninavyoyabeba mimi, hakuna mtu anabeba katika dunia hii. Hakuna. Niko nina mshono mguuni, kumbuke. Mshono unatakiwa nipumzike kama miezi 2 hivi 3. Lakini mimi nilikuwa natembea na mshono wangu, unavuja damu. Umeelewa eh? Na kwa sababu huku nilikotoka, kabla ya mwaka 2016, miaka ya nyuma, nilikuwa sio mtu wa kukaa.
Mtu wa kuzunguka kwenda huku kwenda huku kwa ajili ya pilika za biashara. Mwaka mzima. Sasa imefika 2016 mwanzoni tu nafikiri ilikuwa mwezi wa kwanza kitu kama hicho, tarehe 17, na niliolewa tarehe 7 na yule mbunge. Umefika tarehe 17 ndo mimi nikasafiri. Kwa hiyo sikuweza yani kukaa tu afu peke yangu ndani hamna mtu. Kwa hiyo nikawa nazunguka, tunatembea madukani, tunatembea sehemu kuna hoteli nini, napiga picha fresh tu. Lakini ukumbuke mguu unavuja damu. Sehemu nyingine vikinizidia wananiingiza kwenye pharmacy, wanaomba nani, kama natembea labda sina bandage, sina nini, imetokea tu tumetembea muda mrefu kidogo, mguu unaniuma na ushaloa damu, inabidi nikae sehemu niambiwe nipeleke pharmacy. Kufika pharmacy pale unaweza kukuta pharmacy nyingine na dispensary, wanakushughulikia, wanatoa bandage ile, wanakuweka dawa nini, unavaa. Baada ya hapo tena nakuwa sina mwendo. Ya, nakuwa safari yangu imeishia hapo, inabidi nitolee, nibebwe hapo nirudishwe nyumbani. Sasa kwa hiyo kutokana na hii situation, kumbe kuwa kuna watu wananiangalia. Unaelewa vizuri? Kuna watu walikuwa wananiangalia. Na sijajua kitu gani kiwa kinaendelea katika vichwa vyao na walijuaje. Lakini kwangu mimi kuna mtu mmoja tu, msanii mwigizaji. Yaani huyu mtu mimi ninamchekea, naongea naye, moyo wangu safi kwake. Lakini ameniongelea vibaya sana, vitu vingi sana sana. Na hata ile kutukanwa na Wema pia yeye alihusika. Umeelewa? Nikaendelea na maisha yangu. Bahati mbaya, bahati nzuri sikukaa sana na yule mbunge kutokana na tabia zake, maisha yake. Mimi nilikuwa tofauti sana na alivyo. Yeah. Kwa hiyo na siku ya kwanza tu wakati narudi niligundua kwamba nilivyoondoka mwenzangu amebadilika sana. Kwa sababu nilitoka India nilifika kama saa 8 hivi. Ile saa 8 kuna sehemu kwa dada yangu watu wanaonipenda, mashabiki wangu walikuwa kama 100 hivi, wameandaa chakula cha mchana, nifike niende nile niende kwangu. Yule mwenzangu anajua na muda wote alikuwa hapo kwa sister. Umeelewa? Basi kilichofanyika pale baada ya kuingia kwenye gari yake, alinyoosha moja kwa moja mpaka kwake. Kwenye shughuli ilikuwa Tabata, kwake yeye Mbezi. Kwa hiyo akanyoosha gari mpaka Mbezi. Kutokea airport, tumepita njia hiyo ya nyuma ya Kinyerezi. Nikamuuliza sistangu, akamuuliza vipi, mbona unapita huyu kuna wenzake pale wanamsubiri, ale chakula wasalimie aondoke. Hakuweza kufanya hivyo. Hakujibu chochote. Moja kwa moja mpaka kwake. Nilipofika pale mimi nimeshusha vitu, sikukasirika. Nikachukulia ndio hivyo maisha ya ndoa. Basi tulifika pale tukala, tukamaliza, dada yangu akaaga, akaondoka. Baada ya kuondoka muda unaenda hapo time, ikafika kama saa 10 hivi. Tukaondoka pale mezani. Mimi nikaingia ndani na mwenzangu. Lakini kabla sijaingia ndani nilimwambia, unajua nimetembea siku nzima, tuseme kama siku mbili. Nimeondoka jana yake maskati. Nimeondoka asubuhi, nimeshinda na ule mguu siku nzima kusubiri ndege nyingine. Ndege nyingine nimekuja kuipanda. Yaani nimepanda ndege nyingine imenishusha nchi nyingine. Yaani ikawa nakaa tu masaa mengi mpaka napanda ndege ya kuja Tanzania ni muda umepita. Aliyekuwa mimi nipo tu kwenye gari na mguu na kidonda, kwa hiyo ukikaa vile sana hutakiwi, umeelewa? Basi kwa hiyo nikamwambia naomba unipeleke hospitali au zahanati yote niende nikatoe bandage nibadilishe hapa mguu. Hakunijibu kitu, hakujibu chochote. Nikaingia ndani. Nilivyoingia ndani nikamwandikia message, njoo au.
Kama huwezi kuja basi nipeleke hospitali, nataka nikabadilishe bandage. Yani naongea lugha nzuri kumshawishi, lakini huwezi amini, sijui kama alikuwa sebuleni au alitoka, lakini yani hakunijibu na alikaa takribani masaa kuanzia saa 10 mpaka saa 5 usiku hajaja kuniuliza umekujaje, umeshindaje, imekuwaje. Yani hakuja kuniuliza kitu chochote. Ya, ilipofika saa ngapi? Saa hiyo saa 5 nikamwambia, unajua mtu hata kama humpendi mdanganye. Hivyo hivyo nikamwambia, mtu kama humpendi mdanganye ili aone yuko pamoja na wewe. Lakini hamna kitu kibaya kama mtu humpendi alafu unamuonesha kwa vitendo. Hamna kitu kibaya kama mtu umemchoka alafu unamuonesha kwa vitendo. Kwa sababu huwezi kujua atafanya nini. Ndio maana watu wengine wanachomwa moto, watu wengine wanatiliwa sumu kwenye vyakula kwa sababu unamuonesha ubaya. Atajiuliza, mimi naonesha ubaya, je, huyu mtu nimemtendea ubaya? Umeelewa? Kwa hiyo picha aliyonionyesha haikuwa nzuri. Nilipomwambia hivyo akaona aibu akaja. Hakuniuliza chochote. Alichoniuliza, risiti ziko wapi? Nikamwambia da, nimerudi leo leo unaniuliza risiti. Kwa sababu nataka nipeleke bungeni nikarudishiwe hela zangu. Nawaambia huko kwenye risiti kuna karibu milioni 28, 25 huko. Kwa hiyo unapeleka bungeni wakati zile zimetolewa na watu zaidi ya 4, ukatolewe je, tuwarudishie wengine waliotoa kwa mioyo yao wakuambia wanataka kurudishiwa. Utapeleka urudishiwe? Umenielewa? Nataka nirudishiwe. Kwa hiyo mi baadaye nikampa kesho yake nikampa risiti afu nikamwambia naomba tuende hospitali. Nikamng'ang'ania, hospitali mimi siwezi kupeleka, atakupeleka dereva wangu. Nikamwambia hata mimi na wewe tunaenda hospitali. Kutokana na mabadiliko ambayo niliyakuta. Kwa hiyo mimi nilichotaka pale ni kwenda kupima na yeye. Akakubali kweli, tukaenda hospitali, tukapima, maliza kupima, tukapima tena vipimo vya mwili na nini na nini. Dokta akaangalia mguu, akaniambia bwana, jifunge mkanda, tulia, usiende kokote, kaa wiki 2 ndani. Ananiambia wiki 2 huyu bwana asikie, anasema anazurura, anazurura sana. Bora tu ulivyomwambia wewe daktari. Basi tukatoka baadaye tukaingia kwenye gari, tukarudi nyumbani. Tokea siku ile sasa kulikuwa kuna vitimbwi sana. Anaweza kusafiri akirudi anakuambia si nani, mimi si waulize hawa ndugu zangu, siulizwi ninapoenda wala siulizwi ninavyo.
Watoto wako wanakuita wewe ni mama wa taifa, na vile vile niliona nyimbo ambayo mwanao alikuimbia ni nyimbo nzuri sana. Sijui ilikuwa inamaanisha nini kwako au ulivyoisikia kwa mara ya kwanza, kitu gani ambacho ulikitegemea kwa mtoto wako?
Mtoto wangu bado ni mdogo na yeye anapenda sana, na hilo silipingi kwake kwa sababu baba yake naye alikuwa msanii na alianza akiwa mtoto mdogo. Mimi pia nilikuwa na ndoto za kuwa msanii, nilianza vituko toka nikiwa mdogo. Kwa hiyo hata yeye Mungu akinipa nafasi atafanya kile anachokitaka, lakini anatakiwa asome vizuri, afaulu, ndo mimi niweze kumuendeleza, kwa sababu hichi huku ni kitu cha kufanya tu, lakini shule ndo kila kitu. Huwezi kuwa msanii hujasoma, hata kama utakuwa mfanya biashara lazima upite shule, itakulinda kwenye vitu vingine. Kwa hiyo aliniimbia kwa sababu tulivyoenda Nairobi, yani ndo kwa mara ya kwanza ule mtoto aliona mapenzi yangu, jinsi ninavyompenda, ninavyomjali, ninavyojitahidi kumpa anachokitaka, naimba naye, tunacheza naye, naoga naye. Yani akawa kila wakati asema mama nakupenda, kila wakati anaimba nyimbo. Basi ilipofikia akaimba sauti hiyo, mimi nikamrekodi kidogo, nikapenda ile melody. Tulivyokuja huku nikamtengezea nyimbo mashairi. Siku ya kuimba alilia sana sana tu, yani sijui hisia zake zilikuwaje kwenye nyimbo.
Kweli ikarekodiwa, akajisikia mwenyewe, ni nzuri sana, ameimba vile vile nilivyokuwa nataka. Lakini sasa hivi ukimwambia simama hapo mbele za watu waimbe, analia sana, mpaka mimi nisimame nimbembeleze. Yaani ni kwamba ile nyimbo kama ameimba kwa hisia fulani, kama ameimba kwa ajili labda kunipa moyo mama yake. Pengine na yeye ana kitu, ni mdogo, pengine ana kitu anakifikiria kuhusu mama yake. Ndio maana kila akitaka kuimba analia sana. Na huyu binti yangu ndo alonifanya mimi nimsupport Diamond. Yeye pia kwa sababu anampenda sana sana tu, anampenda Diamond na familia yake. Kwa hiyo yeye amenisukuma sana tu kusema kweli. Sana, na baadhi ya vitu vingine ambavyo nilikuwa naviona vimenisukuma kumpenda Diamond. Japokuwa ninampenda toka zamani na nimeshiriki sana show zake hasa za nje. Nikiwa nje nafikiri hata yeye alishawahi kuniona kwenye show zake. Nilikuwa nashiriki sana kwa sababu unasafiri na msanii wa kwenu Tanzania kaja, inabidi msapoti. Nimemsapoti sana kwa nafasi yangu, hata baadhi ya matamasha. Kwa hiyo mpaka sasa yani ule upenzi ulikuwa kwenye moyo ni wa kawaida. Na sasa hivi nikaanzisha kwamba kumbe mwanangu ana mapenzi zaidi ya Diamond. Kwa hiyo mimi kama mimi mama mtu natakiwa kuonyesha wazi. Na kuonyesha wazi ili kuweza kwa namna moja au nyingine kupitia sanaa yangu, kupitia jina langu, pia na mimi nitatoa support kwake. Umeelewa? Kwa hiyo nikaona kwa kuwa ni mtu fulani mimi, basi ngoja ni msupport. Kwa hiyo hivyo sometime nikitulia na post picha yake, naandika ujumbe, hivyo yani. Kwa hiyo watu wanafikiri tofauti, wanafikiria wenyewe, comment zingine ziko tofauti, lakini mwisho wa siku moyo wangu mimi umeamua bila sababu yoyote. Hivyo kwa hiyo kwenye maisha unapitia vitu vingi, unaweza kukafa navyo peke yako. Vinaweza vikakuumiza ukaona tabu, yaani ukaona hata aibu kumwambia mtu. Vinaweza vikakuumiza ukaona nikimshirikisha mtu ataumia zaidi kuliko mimi ninavyoumia. Kwa hiyo unajikuta unanyamaza, unakufa navyo, lakini mwisho wa siku unaponyamaza, unapokuwa na matatizo yanazidi kukuumiza mpaka unawaza kujiua. Na najua mimi nimekaa na mawazo peke yangu na naona kila nikiwaza nifanye hivi itatokea, hakuna halitatuki. Kwa hiyo nimejikuta naona nateseka tu, watoto wangu watalelewa na ndugu zangu, bora nife, bora nife. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakisema sana sana mpaka sasa, japokuwa nimeokoka kwenye kunywa sumu, lakini mpaka sasa bora nife, nimechoka, na fight sana kwenye maisha yangu, lakini nitafight, itafika sehemu kila kitu kinakwama, nakata tamaa, najipa moyo mwenyewe, nasimama tena. Lakini nimefikia hatua nimeyachoka hata maisha, nimechoka kila kitu, nimechoka sanaa, nimejichoka mimi mwenyewe, nimechoka biashara, nimechoka kila kitu. Kwa hiyo hivyo.
Okay, kabla sijakupa nafasi ya kuongea na Watanzania, wakati tunaanza kuongea mara ya kwanza ukasema kuwa umaarufu umekufanya umepata matatizo mengi sana, mambo mengi sana yametokea kwa sababu ya umaarufu. Mtoto wako sasa hivi anaimba na naamini pia ndoto yake labda kuja kuwa mtu maarufu hapo baadaye. Haujafikiria labda kumkatisha kwa sababu umeshayapitia yale ambayo labda yeye anatamani siku moja kuja kupitia kuja kuwa mtu maarufu, sababu umaarufu umeshaupitia na umeshaona negative zake ambazo tayari umeshazipata.
Mimi katika sanaa kwanza nimeingia na misimamo yangu, sawa. Kwanza katika kuigiza, mimi nilikuwa tayari kulipa pesa, lakini sio kulipa mwili wangu. Na ni kitu ambacho hicho ndio usia mkubwa sana kwa mtoto wangu, kwamba unapokuwa una kazi kwa ajili ya mwili wako, heshima inaondoka na utatumiwa hivyo mpaka mwisho. Kwa kuwa utaona tu mimi nikitoa mwili wangu kitu fulani kinaenda. Lakini mimi nilikuwa natumia hela kuingia kwenye sanaa, kwenye vikundi, hivyo yani mpaka mwisho wa siku nilifanikiwa kutoka na nimefanikiwa kutoka kimwenyewe, yani nimeandaa movie kwa hela yangu, Tulichanga na Sajuki nikafanya na namshukuru Mungu, hela yangu ilinipa umaarufu mkubwa sana sana. Kwa hiyo hilo peke yake akiwa nalo binti yangu litamtosha. Kwa sababu kwenye sanaa na ukikubali kuwa msanii lazima ukubaliane na kila kitu. Mimi nimeishi kwenye sanaa miaka mingi sana. Tokea 2010 na 2006 mpaka leo, na wakati huo nyuma nilifanya pia sanaa mwaka 1999. Tena niliondoka kwenda kuigiza siku aliyofariki Nyerere. Nilitoroka nyumbani nikaenda Tanga kufanya filamu. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuliko kitu chochote. Na baada ya mapenzi yangu nikayadhihirisha, nikafanya bidii kuwa msanii mkubwa. Lengo langu limetimia, niko nimefanikiwa baadhi ya vitu vingi kupitia sanaa yangu. Imeniadhibu, imenigharimu sana, lakini mwisho wa siku siwezi kukatisha ndoto za mtoto wangu kwa sababu mimi ni Wastara na yeye ni Farahini. Tuko tofauti na hata nyota zetu ziko tofauti. Namfunza vitu vingi, hata ninapotembea kwa watoto yatima, sijui kwa watu naenda naye kwa sababu kwenye moyo wake sijui anawaza nini, lakini pengine ni kitu atakuja kukifanya kwenye maisha yake. Atasema mama alikuwa anafanya hivi na anatamani hivyo, awe msanii mkubwa, lakini mwisho wa siku awe ni mtu anayejitolea kwa watu wenye uhitaji. Na mimi najitolea kila siku watu wenye uhitaji, hata nauza kitu changu, lakini bado watu wanasema maneno mabaya, wanasema kwamba unataka hela tu, unachangisha hela, unataka kutumia wewe. Kwa hiyo yeye sijui nisemeje, ajitahidi, Mwenyezi Mungu anaweza kumlinda. Ajitahidi hata kufanya kazi kwa bidii, ajitahidi katika sanaa yake. Kwa hiyo binafsi siwezi kukatisha ndoto zake. Atakuwa nikiwa hai, atakuwa katika misimamo hivyo.
Okay. Umeongea mambo mengi sana, naamini kuna mengi pia watu wamejifunza ambao wanakuangalia sasa hivi. Kuna vingi ambavyo umevipitia, wanajifunza kutokukata tamaa kwa sababu umeonyesha nia yako ya kupambania maisha yako na familia yako kwa ujumla. La kumalizia, labda kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi, ambao pia wanakuangalia wewe kama kioo chao, wanajifunza kupitia wewe.
Mara nyingi ni yani Watanzania kwanza ni msaada kwetu wasanii. Wao ndio wanaotutizama, wao ndio wanaotusapoti kununua kazi zetu, na wao wana mapenzi pia na wasanii sisi. Lakini kwa kipindi hiki afadhali sasa hivi kuna tamthilia, lakini kipindi cha miaka miwili mitatu iliyopita tulikuwa tunatukanwa sana na mashabiki wetu kutokana na inaonekana kazi zetu mbovu, kazi zinazotoka nje nzuri, wakati gharama ndo tunatumia tofauti. Lazima tufanye kazi mbovu. Mimi natumia milioni 10, alo kwa nje anatumia dola 300,000. Kwa hiyo tuko tofauti kabisa. Umeelewa? Lakini nashukuru Mungu, wasanii wenzangu wamekaza, wameweza kufanya tamthilia na sasa hivi wanaendelea kufanya tamthilia, na waliokuwa wasanii wadogo wamejitahidi, wamekuwa wakubwa. Kwa hiyo makelele yale kidogo yameisha. Lakini inakuja kwenye tuhuma. Mtu anapofanya kitu kwa Mtanzania, jaribu kumsikiliza mwenyewe anazungumzaje. Najua wote sio wana akili, hawana akili moja. Kuna waelewa na kuna watu sio waelewa. Kwa hiyo waangalie mtu mwenyewe kama mwenyewe mwenye lile tatizo au mwenye yule kashfa anazungumzaje. Umeelewa vizuri? Lakini usimlaumu mtu kwa sababu ya mtu fulani, usimhukumu mtu kwa sababu ya kitu fulani. Umeelewa? Kwa sababu binafsi wanaona kawaida tu kuongea, lakini yanaumiza, yanaumiza sana. Kila msanii anaumia na maneno ambayo yanatokea, lakini na maneno mengine yanaleta athari, athari kubwa sana, kama hivi nilivyokusimulia. Ningekuwa mimi si nakata tamaa mapema, nisingekuwepo saizi. Unielewa? Lakini nipo na nashukuru Mungu kwamba nimejaribu kujiondoa mwenyewe duniani, lakini ameniacha. Kwa hiyo nilichojifunza kwamba Mungu alichonifunza, wewe ulishatokea huko hivi na ukapambana ukafanikiwa. Endelea kupambana, usikate tamaa. Kwa hiyo Kwa wale ambao wanapita katika mazingira magumu sana, wasije kufanya nilichokifanya mimi. Wasikate tamaa, piga goti, muombe Mungu wako, hatakuacha. Mungu yupo zaidi katika shida. Unapokuwa na shida, ukimweka karibu na yeye anakusupport. Huwezi jua nani atakusaidia, lakini fanya kila kitu unachokijua kumwambia Mwenyezi Mungu. Mwambie shida zako, sema naye, ana uwezo wa kukusupport. Kukata tamaa ni dhambi pia. Kwa hiyo watu ambao wamepitia mazingira magumu kuliko mimi, wanaoishi yani katika mitihani, kitu ambacho nawaambia wasikate tamaa. Na kingine kama nilivyosema, wasibebe maneno wakayasapoti. Hawajui wasanii wanaumia vipi, hawajui wanaathirika vipi kwa maneno yao. Waendelee kutusapoti kama wanavyotusapoti. Mimi nawapenda sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Sababu tu fulani kasema hivi, akili zao zimebadilika maskini. Na kuna mtu alinisindikiza airport na tiketi anaziona, aliniuliza huko nyuma, ba eti haukwenda India eh? Nasikia umeenda Nairobi unazunguka zunguka. Kanisindikiza yeye, tiketi nimeenda kukata na yeye, kalala kwangu siku tatu, kaona jinsi ninavyoteseka silali usiku kucha. Yani ana ushahidi kwa Wastara kweli anaumwa, ana ushahidi kakata tiketi ya kwenda India, ana ushahidi kwa sababu amenisindikiza mpaka airport. Umeelewa vizuri? Lakini aliniuliza, yani jinsi gani maneno yalivyokuwa yamezagaa, yalivyokuwa yanapumbaza watu. Ila ipo siku nitamtaja. Nitamtaja ili ajifunze kitu. Nitamtaja ili aone kwamba sometimes neno lako wewe linaweza kumharibia maisha mtu mwingine kabisa kabisa. Kwa hiyo sitamtaja sasa hivi, nasubiri wakati wangu ufike. Na kwanza nitamface mwenyewe, nitazungumza naye, na baada ya hapo nitaliweka wazi, na nitaliweka wazi kwa maneno kwamba hii ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Umeelewa vizuri? Hivyo utafika huo wakati, lakini sina haraka. Umeelewa? Lakini kiukweli kusambaza uongo kwamba mimi napewa hela naenda Dubai, naenda wapi, najirusha, nafanya nini. Hata nilivyoenda Sweden watu ikawakera, wakasema haumwi, angalia, ameenda kucheza. Yani vurugu tu. Kwa hiyo kwa mtoto wa kike ambaye uko mwenyewe inakuwa ngumu, na wewe ambao hujawahi kukutana na mikiki. Kiukweli miaka yangu ya nyuma huko sijawahi kuandikwa vibaya, sijawahi kusemwa vibaya, lakini kuanzia 2016 kwanza nilivyoolewa tu, olewa, huyo mtu kaoa wanawake wanne, ana wanawake wanne, huyo mtu muuni, yani maneno kutoka kila sehemu, mpaka na wasanii wengine wanaongea, wananishauri, wewe umeingia kwenye moto, yani hivyo. Na ndio maana kumbe watu wanamjua yule mtu, mimi simjui. Yani kuna kipindi nilisikiliza anasema hivi, usicheleweshe mahusiano, mtu akisema I love you sema I love you too. Sasa na mimi niliambiwa I love you nikasema I love you too, lakini iliyotokea simjui yule mtu, sijamchunguza, sijui ni nani, yani sijui maisha yake, nilikurupuka tu, umeelewa? Na hasa familia yangu ilikuwa inafurahia kile kitu kwamba bora aolewe kwa sababu amekaa miaka mingi, karibu miaka mitatu minne toka amefiwa, umeelewa? Kwa hiyo bora aingie kwenye ndoa, umeelewa vizuri. Lakini tabia zile zilikuwa nyingi, maneno ilikuwa mengi, na mwisho wa siku mimi kama mimi nikaamua kupuuzia kila kitu, na nikaamua sasa nitaacha kuangalia comment zangu, nitaacha kila kitu. Basi watu wakakaa kimya, lakini mimi mwenyewe tayari yale mambo yananiathiri. Nimefika mwaka jana, yes, mwaka jana, si mwaka jana, si mwaka huu, sikumbuki vizuri. Nikarudi tena kwenye mitandao kwa ajili ya Z Anto. Lakini Z Anto mimi ni shemeji yangu, sio mpenzi wangu. Umeelewa? Sio mpenzi wangu, ni shemeji yangu kabisa, amemuoa ndugu yangu.
Pale katikati ilikuwa nini? Maana kuna maneno yaliongelewa, mara amerudi kwenye mahusiano, mara nini na nini.
Okay. Sasa kulingana na matatizo ambayo yalikuwa ndani ya familia, mimi binafsi niliamua kuokoa jahazi, kujitoa muhanga, kusema kwa watu hadharani kwamba yule ni mpenzi wangu, mume wangu, sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi kama mimi nikajitoa muhanga, kufanya interview na watu mbalimbali, kuzungumza, lakini nilikuwa naongea script ambayo iko kwenye mahusiano yake. Umenielewa? Kwa hiyo hili liliharibu sana, sio kwamba lilijenga, liliharibu sana kwangu. Na vile vile nilipata wakati mgumu sana kuwaeleza watu ambao wako background kwamba hii sio kweli. Mimi ni mwanadamu, naendelea kufight. Kuna mtu anapenda kumsaidia mtu ambaye hana mpenzi, anapenda kumsupport mtu hana mpenzi. Kuna mtu anataka kufanya biashara na wewe za kusafiri, umenielewa? Lakini akifikiria tu na mtu fulani, anakata tamaa ya kukusupport, iwe mwanamke iwe mwanaume. Kwa hili nalo likanipotezea support kwa watu, ikanipotezea watu ambao nilikuwa nafanya nao biashara, ikanipotezea marafiki wengine, yani kila kitu. Kwa hiyo baada ya hili kutokea, nikajitahidi likaenda sio kama miezi 6 7, nikaomba jamani, hili swala hebu tulifungeni, umeelewa? Kwa sababu kila kitu kimekaa sawa, tulifunge. Ndo mimi nikazungumza, tumeachana hivi na hivi, lakini tokea 2016 mpaka leo mimi ni mtu wa mawazo, sio mtu wa mahusiano. Yaani mahusiano nayaogopa sana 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 sana, kusema ukweli. Mpaka sasa kusema niwe kwenye mahusiano, yani inanipa wakati mgumu sana kulifikiria hili jambo. Lakini baadhi ya watu walijua tayari nishaingia kwenye mahusiano na wakasema huyu kila siku anakuwa na mpenzi, wanaachana nini. Sina toka 2016 na sijui kama nitakuja kufanya hicho kitu. Mimi ni mwanadamu tu, ikitokea sawa, lakini nimeyakana mahusiano kabisa kabisa. Kwa hiyo na huyo Zedi narudia tena, sio mume wangu, ni shemeji yangu, na nimemsupport vya kutosha, na kesi yake imeishia hapo, anaendelea na maisha yake na mke wake. Nilifanya hivyo kama nilivyosema kwa sababu ya kuokoa baadhi ya matukio na matatizo yaliokuwa kwenye familia yangu. Sikuwa na budi, ilibidi mimi nijitoe, na uliona jinsi nilivyokuwa natukanwa sana, mpaka watu wengine wanatoka machimbuko sijui ya wapi wanakuja kusema uongo, lakini limepita. Sasa hivi kupo kimya kabisa, umeelewa? Kwa hiyo na tuseme mwezi huu ndo nimeanza kuongea kwamba nimeachana na Zedi Anton. Zedi Anton ni shemeji yangu, mwezi huu wa 9. Na wataoelewa ni sawa na wasioelewa vile vile ni sawa. Na kuna watu wengine walikuwa wanajua, walishiriki kwenye ndoa, wameshiriki nyumbani wapi, yani wanajua kabisa kwamba yule ni shemeji yangu, hivyo waliacha kama yalivyo. Kwa hiyo hili nalo limepita, lakini kama msanii niko attention kwamba wakati wowote naweza nikafanya tukio likaniletea picha nzuri au picha mbaya, umeelewa vizuri. Lakini kutokana na safari yangu hiyo niliyosafa, imefika hatua mimi ni mtu wa kuchangia sana kwenye vituo vya watoto yatima, yani kutembea tembea sehemu za watu wanaoishi mazingira magumu, yani hivyo yani. Nimetumia sana kiasi ninachokipata kwa ajili yao. Sana tu, na nimekuwa kama naona faraja kwenda kwenye sehemu hizo. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nina foundation ambayo iko miaka 3 nyuma